Tumekuwa tukitembelea bustani ya Eden katika ulimwengu usiokuwa na dhambi na magonjwa, ulimwengu uliokuwa hauna tabu yoyote, ulimwengu ambao Mungu alitazama na akaona kila kitu ni chema sana, ikiwepo ni chakula alichompatia Adam na Hawa. Tumekuwa tukizungumza kuhusu mbegu, na mara nyingi ninapenda kuendelea kuzizungumzia, kuzitaja, ili tunaposema tu mbegu tusiwe na upeo mfupi kwa zile tulizozizoea. Mbegu, nafaka nzima, na katika nafaka nzima tumekuwa tukiangazia kiini cha nafaka na makapi yake, kwa sababu hayo ndio yamebeba kila kitu. Tumezungumzia mbegu jamii ya karanga, tumezungumzia mbegu jamii ya kunde, mbegu zilizoko kwenye matunda na mbegu viungo. Leo tunahama kidogo katika mbegu na tunaingia pia katika somo ambalo unaweza ukafikiri kwamba lina utata kidogo. Hebu turejee katika lile fungu letu. Katika bustani ya Eden, ulimwengu usiokuwa na maradhi. Mwanzo 1 mstari wa 29. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche ambao matunda yake yana mbegu. Anamalizia akisema itakuwa ndicho chakula chenu. Ukiamua kusoma neno kwa neno utasema, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu utakuwa ndicho chakula chenu. Kwa tunapoingia katika sehemu ya pili ya matunda, ninaomba weka akilini matunda yenye mbegu. Hilo litakuwa ni jambo tata katika ulimwengu huu wa hybridization na katika ulimwengu wa genetic modified products. Ninaomba kwa sababu ni ulimwengu mpana, nisiingie katika ulimwengu huo, nibakie katika matunda yenye mbegu. Ila nikufungue tu macho kukwambia kwamba sio kila matunda yasiyo na mbegu ni GMOs. Yaani hilo angalau niliweke vizuri, na pia nikwambie sio kila matunda yasiyo na mbegu ni hybridization. Kwa hiyo inabidi mtu awe na uhakika unaposonda kidole tunda fulani, unaposema hii a. Ila sisi kwa kutulinda, kwa sababu zake kuu, sababu za msingi, alimalizia neno matunda yenye mbegu. Sisi tuwe watii tu, matunda yenye mbegu. Sasa kitaalam wanayaweka kwenye madarasa, madaraja mbalimbali kutokana na ina mbegu ngapi na hiyo mbegu iko wapi, basi wanaiweka kwenye madaraja. Kwa mfano, wanaweza wakaiclassify kama matunda yenye mbegu moja kama embe. Wanaweza wakaclassify kama matunda yenye mbegu nyingi ambazo zimejaajaa tu kwenye tunda zima kama vile nyanya. Lakini pia wanaweza wakaiclassify kama matunda yenye mbegu nyingi lakini iko tu pale katikati, kama vile tunavyoona apple. Wanaweza kaiweka kihivyo. Lakini matunda tunayoangazia ni matunda yenye mbegu. Haya matunda kwa ujumla wake yana maji halisi. Tutakaposoma somo la maji utaikumbuka hiyo kauli. Matunda yana maji halisi, yana sukari nzuri inayokubalika katika mwili, na sukari yake tayari imeshameng'enywa. Tuko na complex. Hii sukari inaweza ikawa ni ngumu, lazima imeng'enywe, lakini inaweza ikawa imeshavunjwa vunjwa. Hii ya matunda imeshavunjwa vunjwa, kwa hiyo iko tayari kuingia katika mwili. Ndio maana matunda hayachukui muda mrefu tumboni. Kuna kitu sijui kama tutaweza kukizungumzia, hii acidity na alkalinity, uvinega vinega, asidi asidi, utindikali tindikali na umaziwa maziwa ndani ya mwili. Tukipata nafasi hiyo tutaizungumzia, lakini ni somo kubwa la maana na la msingi linalohusu mitindo yetu ya maisha, jinsi inavyoathiri afya zetu. Matunda ni alkaline. Matunda ina kemikali zilizoko kwenye mimea ambazo kemikali zingine zinatoa ulinzi dhidi ya mavamizi, kemikali linzi, lakini zingine zinazima mioto. Matunda nayo yanazo hizo kemikali, yana mafuta, yana protein, lakini pia yana harufu nzuri. Kuna bidhaa zingine zikioza, hapo mahali hapakaliki, lakini matunda yakiwa yameoza ndipo aroma inakuwa tamu, yana harufu nzuri, ni kitu kizuri. Matunda yana miiko. Matunda yana miiko. Cha kwanza, yote ni alkaline. Kwa hata kama ukila lenye ugwadu ugwadu, lakini ikiwa tumbo lako liko tupu, halina chakula, ile kichocheo ambacho kinaingia kuimeng'enya, kukagua, kuitathmini, kile kichocheo ni cha alkaline. Kwa kitageuza lile tunda lote litakuwa alkaline. Tulipewa matunda tule kama chakula, na matunda hatukupewa tule na chakula. Mwalimu wa Kiswahili atanisaidia kwamba ukisema matunda na chakula na matunda kama chakula ni lugha mbili tofauti. Tulipewa matunda tuyale kama chakula. Sayansi inakubali, lakini pia neno la Mungu limesimama likisema, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu itakuwa ndicho chakula. Kwa hiyo tumepewa matunda tuyale kama chakula na si matunda na chakula. Kwa hiyo matunda yasichanganywe na chakula. Habari ya kula wali pamoja na tikiti, ukishafanya hivyo katika ulimwengu wa matunda, kwa kile ulichodhamiria hautakipata, na nafikiri nitagusia kitu kidogo juu ya jambo hilo. Matunda yasipikwe. Ukipika matunda utakuwa umekula marehemu matunda, hayatakuwa na kile kitu na ubora wake. Kwa hiyo matunda hayatakiwi kupikwa, na matunda hata ukiweka kwenye makopo ubora wake umeshapoteza. Ukitengeneza sharubati ukiweka kwenye machupa utakuta yataharibika. Na kwa hiyo matunda yanatakiwa tu yafurahiwe matunda kama yalivyo. Siku zote matunda ni bora kuliko sharubati. Matunda yana muda tofauti wa kukaa tumboni, na ni vizuri ule matunda yanayopelekana, na nitakupa mfano mzuri kidogo hapo mbele. Yana vitamin C. Vitamin C ni nzuri kwa sababu inaangalia ngozi zetu, inatuangalia fizi ziwe imara, lakini pia inaangalia kushikana vizuri kwa seli kati ya seli. Ina kazi zake nzuri na pamoja na kinga mwilini. Ina vitamin B1, B2, ina vitamin B6 pamoja na B9 ambazo ni nzuri, zinafanya kazi kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye mfumo wote wa ufahamu. Central nerve system na peripheral nerve system zinategemea ulaji wako wa matunda ili ziweze kuwa imara. Ina vitamin E. Hii ni vitamini ya uzazi, ni vitamini inayoangalia mirija ya damu iwe imara, inaangalia misuli ya moyo isichakae. Ni vitamini nzuri ambayo kwayo inakuwa na ile hali ya kuzima mioto ndani ya mwili. Ni kitu kizuri katika mwili. Na vitamin A, ina vitamin K, ina beta carotene, lakini pia ina madini. Utaweza kuniuliza madini ni kitu gani? Hizi ni aina fulani, niziite kemikali.
Hizi kemikali ni mihimili ambayo nyaya za umeme zinapita. Ni visababishi vya mifumo ya mwili kufanya kazi. Zikiwepo katika uwiano wake, zinasaidia viungo vya mwili kufanya kazi ipasavyo. Ni vitu ambavyo vikiwepo, damu itatengenezwa vizuri. Vikiwepo kwenye mwili, moyo utasukuma bila kuchoka. Vikiwepo kwenye mwili, mifupa itakuwa imara. Kwa ni vitu muhimu ambavyo visipokuwepo ndipo kunakuwa na majanga. Kwa kuna madini ya chuma, kuna zinc, kuna copper, kuna magnesium, kuna manganese. Ningetamani nipate nafasi nikuelezee moja moja inafanya kazi gani. Phosphorus, sodium, selenium. Lakini kwa sababu muda ni kidogo, naomba nikutajie tu kwamba vyote ni vya msingi na mwili wako unasubiria. Lakini ule matunda kama chakula na jinsi yanavyopaswa kuwepo. Iko na phytochemicals. Huenda nikaweza kukutajia chache. Kuna carotenoid. Hii sio carrot, ni group la kemikali linzi ambazo kwako zinatoa ulinzi katika mifumo yako yote ya mafuta isivamiwe na mavamizi mbalimbali ikiwepo saratani. Flavonoid inasaidia mwili usivamiwe katika maeneo ya majimaji, na hizo zote ziko kwenye matunda. Lakini ngoja nikwambie mahali flavonoid ilipo. Flavonoid iko kwenye lile ganda jeupe la chungwa, na sisi tunachukua ile mchuzi wa chungwa. Mara nyingi tunatupa mbegu na tunatupa kile kibakuli kilichobeba ule mchuzi, ile nyama nyama. Sasa kile unachokitupa ndicho kina flavonoid. Kinga nzuri maridhawa ya saratani katika maeneo ya majimaji, ikiwepo damu, kinga ya saratani kwenye damu, kwenye limao, kwenye danzi. Yaani ukishatoa kale jamaa wanavomenya machungwa namna hii, ukishakatoa kale kangozi kepesi, kile chote kinachobakia ile ni flavonoid. Iko nzuri ajabu na ni kinga. Ndio maana basi ingetakiwa tutoe kale kangozi kama hukataki, lakini baada ya hapo ule kila kitu, ule ile nyama yake na mbegu yake na kile cheupe chake. Watermelon, kile cheupe, kile ndicho. Kile ndicho watu wa Mungu, kile ndicho. Yaani wakati unakula watermelon, hicho ndicho ungekula. Hasa sisi tunaokota kile cha pink. Kile cha pink ni uzuri, ni urembo ambao Mungu ameweka. Ina asilimia kidogo ya virutubishi, lakini vyote viko kwenye kile cheupe. Mbegu na kile cheupe. Kuna cruciferous. Hizi ni aina ya kemikali ambazo zinatengeneza pete. Yaani zikikutana na vamizi na kitu chochote na kitu kinachosababisha saratani, kinatengeneza pete. Kinatengeneza pete, kinakizunguka. Kikishatengeneza pete, kinakichoma sindano kwa kutokea huku kwenye pembezoni. Kwa kinakisakama, kinaharibu kabisa hata ikiwepo na saratani. Kwa ni vitu ambavyo vingekuwa ni vizuri. Ziko phytochemicals nyingi ndani ya matunda, lakini twapaswa kujifunza kula matunda jinsi yanavyopaswa kuliwa. Matunda yana kemikali zimamoto, yana nyuzinyuzi, yana protein katika mfumo wa matofali yake, amino acid, yana uzio joto kidogo, calories ziko kidogo, lakini yana vichocheo, enzyme, ubora wa matunda, lakini yakiliwa kwa namna zake. Ukiona rangi ya matunda, ipende rangi yake, ujue blue iko tofauti na nyekundu. Kwa mfano, nyekundu iko na lycopene kwenye nyanya. Ile lycopene ni kemikali inayokulinda wewe, ni nzuri sana na imetajwa kisayansi kwamba ingekulinda dhidi ya tezi dume. Ningeweza kukuelezea kwa zaidi katika sehemu hiyo ya tezi dume, lakini leo ni kutaja tu kwamba mwanaume pendana na nyanya. Tena unaweza ukatengeneza mwenyewe ukaichemsha, ukaimwaga tu kwenye chakula au ukaila hivyo hivyo, lakini fanya urafiki maalum pamoja na nyanya. Lakini pia pamoja na saratani, pamoja na tezi dume inakulinda dhidi ya saratani na magonjwa ya moyo pia. Ukiona tunda la bluu kwa mfano, Biringanya ni tunda, lina tabia zote za tunda. Usimenye ngozi, ile ngozi unayotoa hiyo ndiyo tunayoizungumzia. Usile zabibu ukatema pi, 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 pi. Hiyo ndio tunayoizungumzia saa hizi. Ule ubluu wake au ikiwa ni papo, hiyo iko na kitu kinachokuzuia na saratani. Ukiona tunda jeupe, hilo nalo limesheheni. Kwa hiyo kula tunda la msimu. Ngoja nizungumze kidogo kuhusu kinga. Seli zetu ziko za aina nyingi, seli za macho, za ubongo, za pua, seli za moyo. Katika kila seli kuna ukuta. Ule ukuta unakuta kuna mlinzi, kuna askari kinga, kuna seli ambazo zinajihusisha kabisa na ulinzi kwenye mwili wako. Zile seli nyeupe za damu, white blood cells, ziko za aina nyingi pia, zinajihusisha na ulinzi. Zile zikila vitu husika ambavyo nimevitaja, ambavyo tunaviita virutubishi, vile vinakukinga dhidi ya magonjwa kutoka seli moja hadi seli nyingine. Pia kuna askari wapelelezi wako katikati ya seli za macho, seli za misuli, seli za damu, seli za moyo. Huko kote katikati kuna askari wapelelezi, wanaangalia, wanachungulia. Je, huyu ni nani yuko? Ni kirutubishi au ni seli? Akikuta sio, ni kijidudu, yeye anashughulika nacho. Lakini uimara wa askari wako unategemeana na kwamba matunda unayalaje. Ningeweza kutaja aina nyingi za askari kinga, lakini huenda siku nyingine tukapata nafasi yake. Phagocytes, hizi lymphocytes. Phagocytes yeye anatia makonde kabisa kama FFU. Akishatangaziwa kwamba pale kuna shida, akishamgundua kwamba huyu sio seli na akagundua huyu sio kirutubishi, yeye akifika huwa hana maongezi. Kama ni wa bakora anatia bakora, kama ni wa kutia kabali anatia kabali, na huyo anaondoa takataka. Tena anafanya akiwa amefurahi, maana ndio sehemu yake, anafurahia kufanya hiyo kazi vizuri sana. Ni askari ambao wako kwenye mwili wako. Lakini anatakiwa alishwe huyo askari, atunzwe inavyopasa. Hii sukari ndani ya mwili inakutia nguvu, lakini yenyewe huwa haimeng'enywi, iko tayari. Ukiipeleka sehemu husika inajiachia. Matunda yana vichocheo vyake. Matunda tumeshasema ni alkaline, lakini kuna hali ya kuwa na asidi kwenye mwili ambayo matunda yanaipunguza. Hiyo ndio inayoipunguzia moyo kazi, inaipunguzia ini kazi, inaipunguzia figo. Unapokula matunda kama chakula, umeupenda moyo wako, umependa ini, umelitunza figo yako vizuri, na hiyo inakusaidia sana. Tuangalie mmeng'enyo. Naomba nikwambie hivi, usipende kurundika ukala matunda tu kwa sababu ni matamu, ukajaza hili, ukajaza hili, ukajaza hili, ukajaza hili. Haya matunda yameng'enywa kwa style. Tunda ambalo linakaa tumboni kwa muda mfupi kuliko yote ni tikiti, nalo linakaa dakika 20. Na tunda ambalo linakaa sana ndani ya tumbo lako ni parachichi, linakaa dakika 90, lisali moja na nusu mpaka masaa 2. Sasa ukiwa umekula tikiti na parachichi, sasa huyu yuko tayari kutoka tumboni aingie kwenye utumbo, lakini parachichi anamwambia mimi siko tayari. Mlango hautafunguka, maana kuna mlango unaotoka tumboni unaingia kwenye utumbo mdogo, hautafunguka. Kwa maana hiyo ni kwamba utaharibu ubora wa parachichi tumboni, na wakati mwingine ndio tunasikia ngururu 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 ngururu, tumbo linachafuka, tumbo linavurugika, linafanyaje? Mivurugo mingi ya tumbo tu ni kwa sababu hatujui kula. Tunachanganya changanya vitu, changanya matunda, unachanganya matunda na chakula, unachanganya sijui matunda na vitu gani, huku unakula huku unakunywa maji, vitu vyote hivyo vinakuwa si vyema. Inabidi tuangalie katika utaratibu wake. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ukiamka asubuhi, chukua maji, kama unaweza kulikamulia kalimao kidogo, fanya hivyo. Mwili wako utaboreka zaidi, utakuwa katika hali njema zaidi, na utasafishika zaidi, utakuwa umejiongezea kinga, na utakuwa unafanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu mwili una vichocheo ambavyo vina uwezo wa kuunda na kuvunja.
Hivi vitu vyote vinafanywa na kemikali zilizoko mwenye mwili, lakini chakula unachokula kama ukikila, kula chakula kama hitaji. Usile chakula kama tamaduni. Usile chakula kwa sababu ya uwezo wa pesa ulio nao. Usile chakula tu kwa sababu hili tu ndilo lililoko. Yaani kula chakula kwa uhitaji, kwa sababu mwili unahitaji. Unapofanya hivi, basi unakaa umekaa vizuri. Kumbuka usitupe mbegu, lakini pia usitupe ganda pasipo lazima. Ukitupa ganda la ndizi huenda ni sawa, lakini siku nyingine nitakwambia ganda la ndizi ni la kazi gani. Ila usitupe ganda, usitupe tunda. Mungu na atubariki ili kila siku tuongezeke na tuongezeke katika afya njema.